Labda wao kama katibu mkuu wa muda na viongozi wengine wakiamua kwamba wewe Mensa usalie kuendelea kuifundisha Dar es Salaam Young Africans katika eneo
Kwanza wakitaka kubidi salia ndani, wajirudi kwamba walinikosea, wakubali walinikosea. Kwa sababu gani? Walimleta yule kocha akapigwa picha katika gazeti la Mwanaspoti kusema kwamba huyu amekuja ndio mlisi wa Pondamali. Iliandikwa kabisa na ile gazeti mimi ninalo. Sasa kama hivyo, na maana hata mimi vile naona raha vile vile kwamba kama nilishinda nini kwa mashindano ya hizi game tatu, ile tuseme miaka mitatu. Kwa hivyo mwaka mmoja kupoteza sio mbaya kwangu, na mimi vile vile nibadilishe upepo niende kwingine, wakija kunitaka baadaye nitakuja kurudi. Lakini kwa sasa hivi kuendelea mimi mwisho wangu ni cha Waarabu.
Kwani Mensa aliyekufukuza ni nani? Na wakati umesema timu haina uongozi hivi sasa.
Kwa sababu nini anaosimamia usajili si Mnyika. Mnyika si kamleta naye Watanzania tusemone kamleta kocha mwingine wa makipa. Sasa kwa hivyo mimi natoka nampisha kocha mwingine wa makipa afundishe tena. Wamesema yeye ana ujuzi kuliko mimi. Kama ana ujuzi kuliko mimi, na mimi mwenyewe nimejipangia kabisa katika maisha yangu kwamba nikibadilisha upepo kwamba Mnyika alishasema mimi sina ujuzi, kamleta kocha mwenye ujuzi, mimi nampisha kocha mwenye ujuzi. Kwa sababu ndani ya kupanga ndani makipa, hata kocha mkuu yupo aulize. Kocha, mimi sipangi makipa. Wanaopanga makipa ni kocha mkuu. Kama watu hawajui, mimi naomba wasanuke kwanza na wasanua. Sababu walikuwa hawajui. Kocha mimi nakuwa kazi yangu mimi na train. Kocha mkuu ananiambiaje wakati niko kufanya mazoezi ya mashuti, akiweka small game, akifanya mambo crossing, anamjua kipa anadaka vipi. Kwa sababu gani? Sasa wewe nimekuweka pale kama uanze nao warm up na kuwapa mazoezi zile mbinu za goalkeeper. Lakini nani atadaka? Sasa mimi mwenyewe ndio namjua. Kwa sababu gani? Anasema lawama zikija zinamkuta yeye kocha mkuu. Kwa hivyo sasa hivi hatushindani. Kwa hivyo mimi kipindi changu kimeshaisha, na wache mtu mwingine mwenye ujuzi achukue nafasi yake.
Sasa Mensa.